Uchaguzi wa LSK umetia tamati mvurugano wa uongozi uliokuwa ukiendelea baina ya wanachama wa chama cha mawakili nchini, uliopelekea chama hicho kuitwa cha wanasheria waliojishusha hadhi.
Kila mara tunapokuja kufanya mikutano yetu hapa katika ofisi yetu, wanakuja kuleta vurugu, na leo wamekuja wengi sana. Wamekuja na msumeno, wakakata mlango na wakawacha mlango wazi.
In the morning, I came in. I also found the police officers here, and subsequently the gates that had been locked have been opened. We've been able to access the grounds of the Law Society of Kenya. We do not know what exactly transpired at night at this place.
Sasa wakili Eric Theuri ameshinda katika uchaguzi huu na anatarajiwa kuchukua uongozi kutoka kwa Nelson Havi, ambaye alitimuliwa kutoka afisini mwaka jana na wanaharakati mawakili wasimamizi wa tawi ndogo za LSK kabla muhula wake wa miaka 2 kuisha.
Where the experience of the older members would meet the energy of the younger members of this profession, and that together then we can propel this society to the pristine law society that was bestowed upon us by the generations gone by, so that together we can build a society that will be able to meet the aspirations of the membership today and the future generations. So I recognize that we have a difficult road ahead of us, but I'm extremely confident that we have the tools to be able to meet the challenge ahead of us.
Theuri ataongoza kama rais wa LSK kwa miaka 2 ijayo. Theuri ameshinda uchaguzi huo dhidi ya naibu rais wa zamani wa LSK Caroline Kamende, wanachama wa chama hicho mawaziri Omwanza Ombati, Matthew Nyabena na Bernard Kipkoech. Uchaguzi huu ulisimamiwa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.
As we wait to declare you officially. Is that okay? Congratulations.
Damaris Kitavi, Undugu TV.